Tuanzie hapo.
Kwa majina naitwa Shabani Mrutu ambaye niligombea nafasi ya kiti cha ubunge kupitia CCM mwaka huu 2025. Kimsingi mimi binafsi nimepokea uteuzi wa majina bila kuwa na jambo ambalo limenivuruga, hapana, kwa sababu bahati nzuri tangu tunagombea mpaka tunashinda, kimsingi tulikuwa tunapewa maelekezo na chama kwamba hizo ni kura za maoni, na ukishinda kura za maoni sio kwamba tayari umeteuliwa. Hapana. Kimsingi ni kwamba bado chama kinaendelea na mchakato, kwa maana kwamba kuteuliwa mtu mwingine tofauti na mimi binafsi nimelipokea vema, kwa maana kwamba kwanza kabisa nakishukuru chama changu kwa kunipa nafasi ya kugombea, kwa sababu hata wangeamua kwamba nisigombee bado nisingeweza kugombea. Cha kwanza kabisa nakishukuru chama changu sana na viongozi wake kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa mpaka taifa kwa kile kitendo cha kuniruhusu kugombea. Nikaweza kujipima kwamba ndani ya chama changu nakubaliwa kwa kiwango gani. Basi baada ya hapo matokeo nimeyapokea vizuri. Napokea kwamba dada yangu Hawa Mwaifunga ameteuliwa. Binafsi mimi sina kinyongo chochote, kwa sababu najua ni maamuzi ya chama ambayo yanaangalia vitu vingi, haiwezi kuangalia kitu kimoja peke yake, haiwezi kuangalia ushindi peke yake. Kwa hili binafsi mimi naunga mkono uteuzi wa dadangu Hawa. Ni wajibu wangu sasa kuhakikisha kwamba narudi ndani ya chama, mimi na wafuasi wangu wote. Tena natumia nafasi hii kuwaomba wale ambao walikuwa ni kundi langu, kwa sababu kwenye chama wakati tunagombea panakuwa na makundi mbalimbali. Sasa nawaomba kundi langu lote, kwanza naomba Mwenyezi Mungu awape utulivu. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili niwaombe sasa tusahau yaliyopita, tuhakikishe sasa tunakiunga chama mkono kwa pamoja. Makundi yote tugombea watu 6, kila mmoja alikuwa na kundi lake. Sasa niombe kutumia nafasi hii kwamba makundi yote tujumuike pamoja, tuwe tuna lengo moja kuhakikisha kwamba aliyoteuliwa anashinda, tena anashinda kwa kishindo, lakini pia kura za madiwani zitoshe, kura za rais zijae, kuhakikisha kwamba tunaonyesha ukomavu wa kisiasa ndani ya manispaa ya Tabora, kwa maana kwamba tujue kabisa chama ni kikubwa zaidi ya mtu. Yaani Mrutu hawezi kuwa zaidi ya chama, kwa sababu Mrutu amepata nafasi ya ugombea kwa sababu chama kipo. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunasimamia chama kinaendelea kushika hatamu, kinaweza kuiongoza serikali vema. Ni lazima tuhakikishe Tabora manispaa tunakwenda kushinda, na hatushindi kwa sababu nyingine yoyote, hapana. Tunataka maendeleo ya Tabora. Kwa hiyo tunahitaji chama kishinde katika ngazi zote za udiwani, viti vyote 29. Lakini mbunge apate kura za kutosha, rais apate kura za kutosha, ili angalau wakiungana pamoja Tabora itapata maendeleo. Sababu hata Shabani Mrutu leo angeshinda, angeenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, bado lengo ni lile lile tu, kuhakikisha tunaletea Tabora maendeleo. Kwa maana kwamba, na kizuri zaidi, unapokuwa umeenguliwa haumaanishi kwamba sasa ndani ya chama usiwepo wala mawazo yako yasikilizwe. No. Ninachokiamini ni kwamba tutakuwa ndani ya chama, tunashirikiana, tunapambana, chama kinashinda, lakini tunashirikiana vile vile kutoa maoni yetu kuhakikisha kwamba Tabora inapiga hatua katika nyanja za maendeleo mbalimbali. Tunajua kabisa tunazo changamoto nyingi sana Tabora. Tunajua kabisa miundombinu bado haijakaa sawa. Tunajua kabisa sekta ya elimu bado tuna uhaba wa walimu. Tunafahamu mahospitali bado tuna vitu vya kufanya. Kwa hiyo ina maana atakayeteuliwa, ambaye ameshateuliwa tayari kupeperusha bendera ya chama, tuhakikishe anashinda ili angalau aende akatusemee, aende akapambane kuhakikisha sasa haya maendeleo yanapatikana. Hiki ninachotaka ambao hata Mrutu akiwa afikiria kwenda kukifanya bado kinaweza kufanyika na huyu ambaye ameteuliwa. Kwa hiyo niombe kundi langu lote kwa unyenyekevu mkubwa, kwa ustaarabu, tuonyeshe ukomavu wa kisiasa. Tutulie, tuhakikishe tunamuunga mkono aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi.
Kwa sababu chama hili ni kubwa, nafasi zipo nyingi. Kwa hiyo tusichukue tu mpaka nafasi kamoja yako basi kama upeperuka basi mtu upige kelele, hapana. Lakini sisi mimi kwa umri wangu bado nafasi ninayo bado ya kufanya mambo mengi ndani ya chama na kwenye serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana kwamba siwezi kufifisha future yangu kwa sababu ya jambo dogo hili. Kwa sababu anakuambia dhahabu huwezi kuipata ikiwa dhahabu kama endapo haijapitia kwenye moto. Lazima imeungua. Na sio mara sababu ni kitu cha ajabu mtu kuenguliwa dakika hizi za mwisho. Sio kitu cha ajabu, mbona majimbo mengine yanatokea? Mbona nikikumbuka 2010 nakumbuka Nzega pia kuna wagombea walienguliwa pale. Lakini watu walikuwa wanawapenda sana. Lakini baada ya miaka 5 baadaye wakaja wakagombea tena na wakashinda. Kwa maana kwamba yani ni jambo la kawaida ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tulipokee, tuwe nalo, tufanye kazi. Kwa maana kwamba nikiongelea hata madiwani marafiki zangu bado tutashirikiana tu kuhakikisha kwamba wanashinda. Lakini rafiki yangu Meya anajua ameumia sana, lakini kimsingi namwambia atulie, ahakikishe kwamba tunaungana pamoja, chama kinashinda, basi tunaendelea kusaidiana katika maisha ya kawaida sana. Kwa sababu bado tuko ndani ya chama, tunakutana Tabora humu humu, tunafanya kazi zetu za chama kila siku. Kwa sababu hata wakati wananipa imani kubwa, sio kwamba nilikuwa mbunge, nilikuwa nafasi hizi ndizo nazo kamati ya siasa kama mjumbe, lakini nilikuwa mjumbe wa halmashauri kuu. Nafasi hizo sijanyang'anywa, ninazo. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana katika mfumo ule ule ambao tulikuwa tunashirikiana nao siku zote. Kwa hiyo niwaombe tu kutumia nafasi hii kwamba kipindi hiki kwao ni kigumu, lakini ndani ya muda mfupi tuhakikishe tunampokea aliyeteuliwa, tunamuunga mkono, tunapambana kuhakikisha anashinda. Huo ndio wajibu wangu binafsi na wajibu wa familia yangu, wajibu wa ndugu zangu, wajibu wa marafiki zangu, wajibu wa kundi langu. Ndio kitu ambacho tunakwenda kukifanya kwa sasa, bila kuwa na chuki aina yeyote. Kwa hiyo kama kutakuwa na mtu ana jambo lake huko mtaani, hilo ni la kwake, lakini Shabani Zuberi Mrutu nasema kwamba tunamuunga mkono yule aliyoteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Full stop. Katika hili nadhani kwanza ni wajibu wangu. Kama atanipa na imani kwamba dadangu atanipa ushirikiano mzuri tu. Lakini bahati nzuri ni mzoefu sana wa kisiasa. Hilo nakiri kwamba yeye ni mzoefu zaidi yangu kwenye siasa. Kwa wajibu wangu mimi ni kuhakikisha kwamba namwambia kwa kile ambacho nahisi kwamba tukiifanyia Tabora, Tabora itapiga hatua. Kwa ni wajibu wake sasa ataamua kwamba anatekeleza vipi katika au atapokeaje yale mawazo ambayo nitampa. Kimsingi tunajua kwamba ukitaka kumkomboa Mtanzania kwa njia yote ile hawezi kutoka kwenye neno elimu. Ni lazima tuwekeze sana kwenye elimu. Na bahati nzuri sasa hivi unapomfundisha mtu au mtu unapozungumzia neno elimu, kwanza utajali masomo ya sayansi kwanza. Kwa hiyo nitamwambia ni lazima tuhakikishe tunapambana kupitia viongozi ambao watakuwa wameteuliwa baadaye, mawaziri, hususan waziri wa elimu. Basi walimu wanaotuletea Tabora wengi kwa sasa tuletee walimu wa sayansi, ili vijana wetu sasa wafaulu katika masomo ya sayansi, ili baadaye sasa tutengeze kizazi cha kisayansi ambacho kitakwenda kuikomboa Tabora na Tanzania kwa ujumla. Lakini tunatambua kama ili uweze kumkomboa mwana Tabora pia ni lazima uwekeze vizuri katika miundombinu ya upande wa afya, ili mtu akipata changamoto yote ya kiafya anapata huduma ya kiafya kwa wakati, kwa maana kwamba ambulance hizo zinapatikana ikiwezekana kwa kila kata, itakuwa ni jambo jema sana. Lakini kikubwa zaidi ukiangalia kwamba mtu ambaye ni mgonjwa hawezi kulijenga taifa. Kwa hiyo usipowekeza kwenye afya, maana kwamba bado utakuwa unapata wakati mgumu sana kuhakikisha kwamba nguvu kazi ulionayo itatekeleza majukumu yake ipasavyo. Lakini tunajua kabisa tuna tatizo kubwa la ajira, tunafahamu hilo. Hasa njia pekee ya kuweza kupambana kuhakikisha tunapunguza tatizo hili ni kuhakikisha mwakilishi wetu apambane, tuhakikishe tunapata viwanda Tabora. Sasa hivi maji tunayo. Zamani tulikuwa tunasema viwanda haviwezi kupatikana kirahisi kwa sababu maji hatuna. Lakini serikali yetu imeshafanya jambo kubwa sana. Tuna maji kutoka Victoria. Kwa maji Tabora mjini sio tatizo kwa sasa. Kwa hiyo hatuna sababu ya msingi yoyote ya kusababisha kwamba tusiwe na viwanda Tabora. Kwa sababu watumiaji wa viwanda hivyo wako wengi. Mkoa wa Tabora una wakazi wengi sana, lakini na kanda magharibi kwa ujumla.
Kwa hiyo kiwanda cha aina yoyote ambacho kinafunguliwa Tabora kitafanya kazi vizuri na wateja wa product itakayotengenezwa pale wako wa kutosha kanda ya magharibi. Kwa maana kwamba wateja sio tatizo. Kwa hiyo ina maana namna ya kushawishi tu kuhakikisha kwamba tunapata viwanda Tabora ili angalau tuweze kupunguza wimbi la vijana ambao hawana ajira. Lakini ukiangalia katika nyanja nyingine, miundombinu ya barabara, kwa kweli bado ukizingatia bahati nzuri au mbaya, unaposema manispaa Tabora, lakini ukienda kuna baadhi ya kata ukiambiwa ziko manispaa unaweza kusema hapana. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Sasa hatupaswi kuvunjika vipande vipande. Tunapaswa kuungana pamoja, tuhakikishe sasa tunakwenda kuona changamoto za Tabora yetu ziko wapi. Yaani wana Tabora wana shauku ya kupata nini ili waseme sasa Tabora imepiga hatua. Tukishayajua haya ni njia pekee ya kwenda kumkomboa mwana Tabora. Kwa hiyo haya mambo yapo kwenye akili yangu, ni miongoni mwa mambo nilikuwa nafikiria, kwa maana kwamba na mengi sana ambayo nilikuwa nazidi kuyafikiria, lakini haisababishi mimi kuwa nje kidogo ya kuwa mwakilishi wa Tabora katika nafasi ya ubunge. Haisababishi kwamba mimi nisitoe mawazo yangu, hapana. Kwa sababu ukiwa mchoyo wa kutoa mawazo, maana kwamba wewe ni mbinafsi. Lakini kama malengo yangu kweli yalikuwa ya dhati ya kuisaidia Tabora, hauwezi ukasema sasa nilikuwa nafikiria basi tuweke pembeni ili asubiri kipindi kingine. Basi utakuwa ni ubinafsi. Lakini kama malengo yalikuwa ni kuisaidia Tabora, ni kwamba lazima tuendelee kupambana kuhakikisha tunaisaidia Tabora. Bahati nzuri nilionayo, bahati nzuri nasema, upande wa chama na serikali nafanya kazi nao vizuri sana katika biashara zangu za kawaida sana. Mimi tu napenda kupongeza uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Na nikiangalia viongozi kuanzia ngazi ya shina mpaka ngazi ya mkoa, kwa kweli tunapata ushirikiano mkubwa sana. Lakini watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kutupa mawazo, kutusaidia. Kwa mfano mimi mfanyabiashara, kwa maana kwamba unakuta unapata mawazo mazuri, wanakuambia hiki usifanye, hiki fanya hivi. Angalau tunalinda zile ajira ambazo tumezitengeneza. Kwa hiyo napenda kutumia nafasi hii pia kusema ushirikiano ule ule ambao tulikuwa tunapeana, tuendelee kupeana ili tuhakikishe kwamba hata biashara nilizonazo Tabora mjini ziendelee kukua, ili tuendelee kutengeneza ajira zaidi badala ya kuanza kuvutana katika mifumo ya kisiasa. Siasa ina nafasi yake na muda wake ambayo ni ndani ya miezi miwili tutakuwa tumeshamaliza masuala ya kisiasa, nafasi zote zitakuwa zina watu, tunakwenda kuchapa kazi kwa niaba ya kuijenga Tabora. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tusitoke kwenye mfumo wetu tukaanza kupigana mawe, tukaanza kutukanana, tukaanza kusema vitu ambavyo havina mantiki kwa sasa, kwa sababu kilicho ambacho kimeshafanyika hakiwezi kurudi nyuma, kinapaswa kitengenezwe kiende mbele. Nawashukuru sana.